Michuano ya ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unapigwa hapa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Kocha Charles Fredi
Wachezaji wa timu zote mbili wakitolewa kule ndani, wako hapa tena wakisafiri kutoka pale Chunya kuja katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine wakiwa wanasalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo.
Iringa. Mwakajamale.
Kwa upande wa waamuzi ambao wamepewa jukumu la leo, Leston Hiari, mwamuzi wa kati kutoka Dar es Salaam, na kikosi cha wenyeji katika mchezo Ken Gold, wao wamekwenda kuanza kama kawaida na Musa Malika Musa. Badiliko ni mchezaji mmoja tu, lakini kwa upande wa Mashujaa mabadiliko ya wachezaji takriban sita, akiwa ameanza Lameck Kanyonga, ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa akiwa na Mashujaa. Omar Kapilima mwalimu wa Ken Gold, wanapeana kabla ya kwenda kuanza kwa dakika ya kwanza kwa kabili Ken Gold. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, amani na upendo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ramadhan Mubarak, karibu katika ligi kuu ya NBC. Charles Fred huyu anacheza mpira mmoja mrefu unagongwa kichwa unapita ule. Goal kick Stambuli. Mpira mrefu yuko peke yake Jafari Salum Kibaya. Lango liko wazi. Kibaya tena. Jafari, Jafari Kibaya. Wanapoteza nafasi Jafari Salum Kibaya. Naiomba kina na control ule mpira. Nafasi sasa kwa Ken Gold. Inacheza off target. Joseph Ambukege akiwa ndani ya 18, mpira wake unakwenda nje. Umetoka kukosa wao Mashujaa. Weka katika njia, atauwai 50 kwa 50 ile. Mwamuzi anasema ni kona. Bilal Amin Abdi, Abdul Nasir Asa Mohamed. Weka kona moja ndani sasa, unagongwa kichwa. Nafasi tena huko unaondoshwa kina unakataa Ken. Abdul Malik Zakaria inachezwa! Jafari Salum Kibaya. Jafari Salum Kibaya anauweka mpira katika net.
Mashujaa wanapata goli, mfungaji ni Jafari Kibaya,
Walijichanganya wenyewe kuondoa ule mpira. Alibaki peke yake Jafari Salum Kibaya akauweka tu ndani ya kamba.
mgongoni jezi namba 39.
Bao la kwanza kwa Mashujaa dhidi ya Ken Gold. Abdul Malik Zakaria alitazama akaona Jafari yuko mwenyewe. Emmanuel Joseph Martin kwenda kuicheza mlinda mlango Musa Malika Musa na kunyoosha msuli, kaenda kuikataa ile Musa Malika Mauya. Jaribu kuweka katika space sasa, Abdallah inacheza tena nafasi, amejiweka wenyewe. Bonge la bao anajifunga wenyewe. Kazi kubwa ya Gradi Lasa Kiala. Wa Makongorosi wanaamka, wana Mbeya. Tazama, aliwekewa na Ambukege Gradi Lasa Kiala akaiweka kati ile pass bomba, wakaenda kujiweka wenyewe.
Gold wamesawazisha goli la kujifunga
Wazee wa mapigo na mwendo wakajiweka wenyewe.
namba 23 Mashujaa.
Gradi Lasa Kiala, Gradi weka katika njia sasa, Mishamo kamata mlinda mlango Mohamed, watu wamekula zote ni foul kwenda kuingia ile, lakini pambana, lakini mpira umekwenda nje. Hey. Kwa jaribio lingine ambalo wamefanya Mashujaa, lakini mpira umekwenda nje ule kwa Seleman Rashid Bwenzi, inachezwa! Hey! Mpira umekwenda nje ule, ilichezwa ikanyooshwa ikaunganishwa vile vile. Weka mpira moja ndani, unagongwa kichwa, inachezwa tena, kaukamata mlinda mlango. Hatimaye dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, bado hawako salama sana. Karibu katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ligi kuu ya NBC. Bali imekwisha anza, anaambia ulituliza na mkono. Tazama wakati mpira umepigwa ule, Kushika ule mpira, hakushika ule mpira wakati anatuliza Mishamo kwenda kurusha haraka haraka. Tungu Roberts anawekwa chini, Gradi Lase Kiala mpira yupo Masudi Abdallah, weka mpira mmoja mrefu ndani, unagongwa kichwa! Bao la pili kwa Mashujaa, kamili kwa KenGold. Mishamo Daudi Michael anawanyanyua wanachunya, anawanyanyua wana Mbeya. Mpira wa adhabu ambao ulipigwa na Masudi Abdallah Hamad imeenda katika kichwa kile moja kwa moja, ukampita mlinda mlango Lameck Kanyonga, au moja kali sana ambalo linafungwa kwa kichwa, heda ya maana ambayo inapigwa Mishamo
KenGold wamepata bao la pili, limefungwa na mchezaji jezi namba 39 mgongoni, Mishamo Daudi Michael anawaandikia KenGold.
Lwenge auchopu mpira mrefu lakini anakamata. Unarudi tena katika lango la KenGold, lakini mpira umekwenda nje. Goal kick. Wakati mpira unachezwa ule na Yusuph Dunia Lwenge, Musa Malika, Crispy, Emmanuel Joseph unagongwa kichwa, bao la pili, lakini mwamuzi anaweka kati. Yes, 2-2. Ali Nasor Idi Ufudu, Musa Malika Musa akiwa anazungumza na safu ya ulinzi kwamba jamani, namna gani Emmanuel Joseph Martin aliweka mpira ule ndani, cross maridadi, mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kichwa kile cha Ali Nasser Idi.
Mashujaa wanasawazisha, mchezaji mwenye namba 27 mgongoni Ali Nasser Idi anafunga goli la pili.
Wanakaa vizuri Mashujaa, lakini bado umiliki ni wa kwao. KenGold anaenda nao kwenye impossible angle, mpira wake unakwenda nje, goal kick. Shindwa kutulia Joseph Ambukege kutoroka upande ule, anaambia endelea na boli, weka cross moja ndani huku, imepita ile, endelea na safari yake, akampa ruksa, tazama hiyo hapo, akamwambia endelea mwanangu, lakini cross ile ilikuwa kali mno, mpira umepita bila kupingwa. Pengine ni nafasi nzuri sana, kataa Musa Malika alipenyezewa pasi nzuri, nyanyua mpira moja mrefu, Masud Abdallah, nafasi tena poteza nafasi ya wazi, Radi Kiala, mpira wake umekwenda nje, goal kick. Lakini mpira umekwenda nje. Na Stambuli wakapotea. Yusuph Dunia Lwenge, KenGold. Mpira ya namna hiyo inakwenda, kaenda kutoa nje kona. Vipimo vile ulinyanyuliwa tu masahara hivi, lakini ulikuwa unaenda ule. Weka kona moja ndani sasa, anakaa vizuri. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zinakamilika katika dimba hili la Sokoine hapa Mbeya.
Jezi namba 180.
Full time, KenGold 2, Mashujaa 2. Kwa heri.